Naam, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha mtume kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama leo tupo katika tafsiri ya Qur'an kama utaratibu wetu ulivyo, kila siku tukiwa tunasubiri kuswali salati al-ishai na swala ya tarawih, huwa tunaambiana, yani kubaila salati al-ishai tunakusanyika hapa. Makusudio yetu ni kuweza kupata dondoo aidha ya tafsiri ya Qur'an au hadithi ya Mtume au visa mbalimbali ambazo vitakavyotujenga katika uchamungu, ambavyo vitakavyotuimarisha na kutukumbusha masala kadhaa wa kadhaa. Lakini Qur'an ambayo leo ni mwendelezo wa tafsiri ya Qur'an Suratul Mujadala, Suratul Mujadila, leo hii tutaingia katika aya ya 3 na 4. Aya nambari 3 na namba 4 ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amesema, walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu fatahriru raqabati min qabli an yatamassa dhalikum tu'adhuna bihi wallahu bima ta'maluna khabir faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain min qabli an yatamassa faman lam yastati' fa it'amu sittina miskina dhalika litu'minu billahi wa rasulihi wa tilka hududullah walilkafirina adhabun alim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ama tutaishi tutatabahar katika aya hizi ambazo tunaangalia tafsiri ya aya hizi. Hii ni Suratul Mujadala, sura ya 58 kitaratibu ndani ya Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu anasema, walladhina yudhahiruna min nisaihim thumma yauduna lima qalu, kwa wale ambao wanawafanyia dhihari wake zao, thumma yauduna, kisha wanarejea, yani kwa mpangilio, kisha baada ya tukio hilo, kisha wanataka wanarejea baada ya kusema dhihari, wanarudi tena kutaka kurejesha uhusiano baina yao na hao wake zao bila ya hali ya kujutia au kubadilika. Wanarejea kurejesha mahusiano baina yao na wake zao ambao tayari wameshawafanyia dhihar. Na juzi tulishasema dhihar, wanachuoni wa kifiqhi wameitazamaje au wanaiangaliaje? Ni katika vitu ambavyo ni vinavyovunja ndoa, japokuwa hii dhihar sio kama talaka, sio kama khulu'i, sio kama faskhi, sio kama mauti, haivunji moja kwa moja, isipokuwa kuna taratibu zinatakiwa zifanyike. Zikifanyika taratibu hizo, laala ndoa ikarejea tena kama kawaida ambavyo tumesema na tukasema tu wataalamu wa kifiki wa kisheria za Kiislamu walikuwa wamelitolea ufafanuzi wa hali ya juu sana, na kila mmoja anajua kipi ni kipi katika jambo hilo la dhihari. Kwa hiyo mtu akitaka kurejea basi lazima aoneshe nia ya Rekebisha. Qur'an haikumkatisha mtu tamaa hapa, thumma yauduna lima qalu fatahariru raqabat. Qur'an haikumkatisha mkosaji wa kosa hilo kuwa atakatishwa tamaa, isipokuwa akaambiwa fatahariru raqaba. Kuna mlango umewachwa wazi, fatahariru raqabatin. Matokeo ya kurejea kwao, basi fatahariru raqabat, yani kuacha huru, aache huru. Raqaba Kiarabu ni shingo. Raqaba ni shingo, lakini huu ni usemi ambao kwa kumaanisha mtu mzima aliyefungwa utumwani aachwe huru. Mtu mzima aliyefungwa utumwani afanyaje? Aache huru. Kwa hiyo baada ya Mwenyezi Mungu kusema mtumwa kwa ukamilifu wake, kama vile labda ungeelewa hivyo, lakini Mwenyezi Mungu au Qur'an ikatumia neno shingo. Lakini hii neno shingo ni kuonyesha picha ya kufungua kifungo cha minyororo ambayo anaondolewa mtu kwa huruma na ukombozi. Kwa hiyo mtu atakayekuwa ametamka maneno hayo, basi fatahariru raqabatin, Mwenyezi Mungu ametaja shingo, lakini anakusudia mtu kamili kwa mantiki au kwa madhumuni ya kuondoa minyororo kwa huruma na ukombozi kwa bwana yule ambaye alikuwa ni mtumwa. Min qabli an yatamassa, ni kabla ya kufanyeje? Kumgusa, kabla ya kugusana. Mwenyezi Mungu ametumia lafdhi hii au tamko hili ni laini, tamko hili lenye kuzingatia tafsida, tamko hili lenye kuwa na fumbo ndani yake. Aliposema min qabli an yatamassa, halikutaja Mwenyezi, yani ilikuwa tu ataji jambo nyelele tendo la ndoa moja kwa moja, lakini Qur'an Mwenyezi Mungu hakutaja neno tendo la ndoa moja kwa moja, isipokuwa amesema kabla ya kugusana. Kinachokusudiwa hapo kugusana, hilo jambo la nikahi, tendo la ndoa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametumia tafsiri ya kusema kabla ya kugusana. Kugusana vipi? Ndio hiyo kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu ametumia neno hili laini, neno hili ambalo lina tafsira, neno hili ambalo lina fumbo, lakini kusudio lake ni kabla ya watu hawa kulala pamoja kama vile mke na mume kabla ya tendo la ndoa. Hii ni adabu, hii ni tafsiri ya Qur'an katika lugha za kibalagha, lugha za kukopa na kuazima. Na Mwenyezi Mungu ametumia lugha hii ni safi, lugha hii ni nzuri, lugha hii ya kuweza kuficha matamshi makali katika jambo la faragha baina ya mke na mume. Kwa min qabli an yatamassa. Nafikiri kwa kuwa sote ni watu wazima hapa, tutakuwa tumeshaelewa kitu gani ambacho kilichokuwa kimekusudiwa na kwa ufafanuzi ambao nilikuwa nimeutoa. Dhalikum tu'adhuna bihi, hukumu hii Mwenyezi Mungu anasema dhalikum tu'adhuna bihi, inamaanisha kwamba hukumu hii haikuletwa kama ni adhabu, kama ni adhabu tu, bali kama mawaidha ya kimaadili, yani Eleweke tu kwamba imekuja kama ni adhabu tu, bali anawa bali kama ni mawaidha ya kimaadili pia. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu, aya inahitimisha na malizia hivi kwa kusema na Allah tabaraka wa taala juu ya yale au kwa yale mnayoyatenda khabir, ana habari nayo mno, mwenye kuyajua yaliyojificha kwa undani. Kwa hiyo aya ilipomalizia hapa inaleta hisia, inaleta maana, inaleta kama ni mtazamo, vyovyote utakavyoona wewe, lakini ya kuonesha Mwenyezi Mungu anayajua majambo kwa ukamilifu wake, lakini kwa undani, sio kwa nje tu au kwa juu juu. Ama tukimalizia aya ya pili kwa kipindi chetu cha leo, Mwenyezi Mungu anasema faman lam yajid fasiyamu shahrain. Kabla tujaingia katika suratul Insha'i, tumalizia anasema faman lam yajid fasiyamu shahrain. Aya hii ina mtiririko wa hatua kwa hatua, na hapa kuna maneno ya mpangilio mno uliokuwa mzuri. Faman lam yajid, lugha ya kihuruma. Faman lam yajid, lugha ambayo ni laini pia. Inasema faman lam yajid. Qur'ani imezingatia hapa, ukiona tukitafsiri aya kipande hiki imezingatia baada ya kule mwanzo kusema anatakiwa mtu amwache huru mtumwa, lakini Qur'ani ikazingatia hali ya kiuchumi pia. Si kila mtu anaweza kumiliki mtumwa. Kwa hivyo man lam yajid, kama yule ambaye hakupata akashindwa kupata huyo mtumwa, fasiyamu shahraini mutatabi'aini, basi anatakiwa mtu afanyeje? Afunge miezi miwili mfululizo bila ya kukatiza. Tena si kufunga tu, kufunga bali kufunga kwa nidhamu iliyokuwa endelevu. Neno hili pia linaweza likawa kama ni rahisi, lakini pia linaongeza uzito wa toba yenyewe kwa mtu atakayefanya tukio kama hilo. Kwa ufunge miezi miwili mfululizo, tena kwa nidhamu ya ufungaji ilikuwa endelevu bila ya kukatiza hata siku moja. Subhanallah. Min qabli an yatamassa, imejirudia tena min qabli an yatamassa, kabla hata ya kugusana. Imejirudia tena neno hili kuwa ni neno la kimafumbo, ni neno la kuficha ukali wa maneno, lakini kurudiwa huku ni taukidi, yani msisitizo, kuonyesha kuwa sharti la kafara ni kabla ya kurejeana kimwili. Sharti la hiyo kafara ni kabla ya mke na mume kurejeana kimwili. Na ukiona kurudia katika kurudiana maneno katika Qur'an, katika aya za Qur'an si marudio ya kawaida, ni kuonesha kusisitiza umuhimu wa jambo hilo, sio tu marejeo tu ya kawaida imejirudia. Inaonesha kusisitiza marejeo ya kusisitiza jambo lenyewe hilo. Faman lam yastati' fa it'amu sittina miskina.
Huu ni mwendelezo wa huruma ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwetu sisi, kuonesha kuwa hatua ya tatu kwa asiyeweza kufunga. Hatua ya kwanza kumwacha huru mtumwa, hatua ya pili kuweza kufunga miezi miwili mfululizo, hatua ya tatu asiyeweza kufunga idadi ya siku hizo 60, inaleta taswira ya fidia kubwa kuonyesha uzito wa kosa la dhihar. Atafanyaje? Faitaamu sitina miskina, atawalisha masikini 60. Lakini pia ukienda katika vitabu vya kifiqhi vinaonyesha hizi hukumu zipo kwa mtiririko na zinatakiwa zifanyiwe kazi kwa mtiririko vile vile, isije tu ikaonekana kwamba kwa kuwa mimi ni bosi na miliki uchumi mkubwa nitafanya kosa hili afu nitatoa masikini, nitalisha masikini 60. Ziweze kwa mtiririko. Kwanza uanze ya kwanza ile ile ya kumwacha huru mtumwa, japokuwa kwa mazingira ya sasa hivi jambo hilo ni muhali kupatikana kwake. La pili kufunga siku 60. Kwa hiyo bosi, wewe masikini, wewe fukara, funga siku 60. Ikibainika na madokta maspecialisti wakaonesha kwa kufunga kwako unaweza kukupelekea kufa kwako, yaani wewe pia una maradhi ambayo ukifunga utaweza kupata madhara makubwa, basi unaweza ukaenda kuifanya hii ya tatu, ndio itaamu 60 miskina. Dhalika litu'minu billahi wa rasulihi, lengo sio adhabu iumizayo, sio adhabu ikatishayo tamaa, bali kuimarisha imani na utiifu. Wa tilka hududullah, yani dhalika litu'minu billahi wa rasulihi, hiyo ni kwa ajili ya kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini aya inaenda nasema wa tilka hududullah, kumbuka au hii ni mipaka. Hii ni mipaka inaonyesha sheria hizi ni mipaka ya heshima, si mapendekezo. Walilkafirina adhabun alim. Aya inamaliza kwa onyo kali, tofauti na mwanzo uliokuwa wa huruma. Mwanzo silimalizia wallahu bima ta'maluna khabir, aya ya kwanza hiyo. Lakini aya hii hapa walilkafirina adhabun alim, aya inamalizika kwa onyo kali, tofauti na mwanzo uliokuwa kama vile huruma. Huu ni kwa hiyo mtindo au aya kwa mtiririko huu wa Qur'an imetupa tambihi au imetuelekeza kwa tukio hili, lakini pia imetufundisha namna ya kuweza kuepukana na matukio kama haya ya kufanya dhihar, lakini pia imetupa sheria na utaratibu wake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, yote kwa yote tunatakiwa tuweze kuyazingatia haya na kuweza kuyafanyia kazi kama vile Allah tabaraka wa taala alivyokuwa ametutaka. Mwenyezi Mungu ametutaka tuwe watiifu, wasikivu na watiifu. Kwa hiyo tujitahidi kuyafanyia kazi yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ametuelekeza. Kwa leo insha Allah tutakuwa ni wenye kuishia hapa. Panapo majaliwa ya Allah Jalla Jalaluhu, kesho tutaendelea na pale ambapo tutakapokuwa tumeachia, au kama kesho itakuwa ni zamu ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia tutaangalia hilo insha Allah. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.